Leo tumepata bahati kuwa na ujumbe mkubwa kabisa, takriban watu 60, wawekezaji 60 wakiongozwa na Mr. Zhu ambaye ni vile vile ni mjumbe wa chama cha komunisti cha China CPC kutoka jimbo la Jinghua, Jinghua Province. Wakija wako siku ya tatu sasa ziara katika nchi yetu, lakini wametembelea kongani ya uwekezaji ya Sinotan au Sinotan Industrial Park iliyoko hapa Kwala. Kwa kweli sisi wakazi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla wetu tumefurahi sana kwa ujio wao, kwa sababu wangeweza kwenda katika nchi yoyote ile nyingine, lakini wameamua kuja Tanzania, na hii yote inatokana na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa mahusiano mazuri kati ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya China, mahusiano mazuri kati ya viongozi wetu tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mao Zedong. Mnafahamu tumekuwa na mahusiano mazuri sana, lakini tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu ametembelea China, na mnafahamu kabisa Mheshimiwa Rais Xi Jinping wa China alivyoingia madarakani, rais wa kwanza kumtembelea alikuwa ni kutoka Tanzania. Kwa hiyo wana mahusiano hayo. Lakini pili, kwa kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuvutia wawekezaji, anatembea katika nchi mbalimbali kuvutia wawekezaji waje katika nchi yetu. Lakini kubwa, sera nzuri na sheria zinazoendana na mambo ya uwekezaji pamoja na utendaji wa watendaji wa serikali, tunaona uwekezaji umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wamekuja kwa ajili ya kuwekeza katika industrial park hii. Tumeeleza kwenye mkoa wetu sasa hivi tuna viwanda 1533, na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, kipindi cha miaka mitatu tayari viwanda vikubwa 33 vimejengwa na viwanda karibu 24 viko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo wamefika hapa, wameridhishwa na sera zetu, wamezidishwa na utayari wa serikali, lakini kubwa zaidi uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali. Tumeona serikali imejenga barabara karibu kilomita 15.5 ya zege na inaendelea barabara hiyo itafika mpaka kwenye kongani hii. Lakini wameona pia jitihada zinazofanywa na serikali kuendeleza huu mji wa Kwala ambao tumewaambia una hekta 130,831, unakwenda kuwa mji wa kisasa kabisa. Lakini wameangalia barabara mzuri, tumewaambia jitihada za serikali kuleta umeme ambapo sasa hivi wanapata megawati 50, lakini serikali inakamilisha, inataka kuanza kujenga kituo cha kupoza umeme au substation ya MVA 240 kwa ajili ya eneo hii, kongani hii. Kwa haya yote tumewambia na jitihada za serikali kuleta gesi, kuhakikisha kwamba wanapata gesi asilia kwa ajili ya kutumia katika viwanda vyao. Lakini tumewambia pia jitihada za serikali ambapo tumeona bwawa letu la Mwalimu Nyerere pale Rufiji, Julius Nyerere Hydro Power Project tayari inakamilika na substation ya Chalinze imekamilika na tumeshaingiza megawatt 235. Kwa na mwezi huu tutakamilisha 235 nyingine, tutakuwa tuna ziada ya megawatt 30. Kwa hiyo wamepata uhakika wa kupata nishati kwa maana ya umeme na gesi, wamepata uhakika wa kupata maji, wamepata uhakika wa kupata miundombinu ya barabara, lakini na reli pia ya kisasa standard gauge, ambapo tumeeleza ombi lao ambapo wameomba, kwa sababu hapa itakuwa ni kongani kubwa sana, wafanyakazi watakuwa ni wengi na wengine watatoka maeneo mbali zaidi ya hapa. Waliomba tuweze kupata kituo cha kupandisha na kushusha abiria, na ombi lao linafanyiwa kazi. Tumewambia serikali inalifanyia kazi na naamini watafanikiwa. Kwa hiyo wamepata uhakika huo kwamba yote wanaoyahitaji yafanyike yanafanyika. Wamesifu sera nzuri za serikali, wamesifu kazi nzuri inayofanywa na TIC, wamemsifu sana kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi alivyodhamiria kubadilisha nchi yetu katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo niseme tu matarajio yetu mkoa wa Pwani. Sasa hivi tunawafanya ajira za moja kwa moja kwa wakazi katika mkoa wetu wa Pwani moja kwa moja 18,000, na zile ambazo sio za moja kwa moja tunasema indirect employment ni 60,000. Sasa hapa watakuwa na viwanda zaidi ya 200 na kitu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Watanzania wengi watapata ajira. Na tunapokuwa na kongani hizi kama ambavyo tumetembelea tumeona, kwanza tunapata vijana wetu wanapata ajira, lakini pili serikali inapata kodi.
Tatu, serikali inapata fedha za kigeni kutokana na uwekezaji kuuza bidhaa nje. Lakini nne, wa vijana wetu wanapata ujuzi. Na tano, tunasema CSR ile kurudisha kwa jamii. Na tumeona vijana wetu pale wanapata mafunzo, wanafundishwa taaluma mpya kabisa, wanafundishwa ile competence, uwezo mpya. Kwa hiyo haya kwetu ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo sisi mkoa wa Pwani tunafarijika. Tunahakikisha kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuiendeleza nchi yetu, kuhakikisha serikali inafanya majukumu yake, kuweka mazingira bora kwa sekta binafsi, kuendesha uchumi kwa kuanzisha viwanda na uwekezaji yanafanyika. Na tunawaahidi wa Tanzania kwa kweli, kama mtu anataka kuona utendaji wa serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan upande huo wa kuvutia uwekezaji na kuweka uwekezaji, basi aje mkoa wa Pwani ataona. Ndio sababu tumesema pale kwamba Tanzania ni nchi bora kabisa kwa uwekezaji na mkoa wa Pwani ni mkoa bora kabisa wa uwekezaji. Tunadhamiria hivi, tunatarajia hivi karibuni bandari ya Bagamoyo itaanza kujengwa na reli itakuja mpaka hapa, na hata hii Kongani itaunganishwa na reli ya kisasa, wakizalisha vitu moja kwa moja vinaenda kwenye reli. Kwa hiyo mambo yanabadilika. Na jambo jema nimefarijika pale ndani, amesema kwamba wakati anakuja hapa ameangalia miundombinu ya barabara ilivyofanyika, na akasema kama mmekumbuka, ni mingine hiyo ni bora kuliko hata iliyo nyumbani kwao. Sasa ukiona wanatuambia viongozi kwa kubwa kama hao kwamba miundombinu ni mizuri na ni bora kabisa kuliko hata iliyo kwao, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatakiwa ipate pongezi kubwa, na Watanzania tujue tutembee kifua mbele. Tuna kiongozi mahiri kabisa, kiongozi bora, na nchi yetu inaenda kubadilika kubwa. Tumuunge mkono, tuwe tayari kufanya kazi.